Kama kawaida yetu, msikilizaji, tunaendelea kukujuza yale yanayoendelea kujitokeza huko Ukraine. Jumuiya ya kimataifa yakosolewa kuhusu namna inavyoshughulikia migogoro ulimwenguni, na kampuni ya kimataifa ya usafiri kwa kutumia mtandao Uber imesitisha huduma zake nchini Tanzania. Utasikia mengi, kanasi na tutakujuza msikilizaji kuhusiana na yale yanayoendelea kujitokeza huko Ukraine, lakini kwanza mkuu wa shirika la afya ulimwenguni WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ameikosoa jamii ya kimataifa kwa kuelekeza nguvu zote kwenye vita vya Ukraine na kuigeuzia mgongo mizozo kwenye mataifa mengine ikiwa ni pamoja na ule wa nyumbani kwake nchini Ethiopia, akisema haishughulikiwi kwa usawa na wanavyoshughulikia mzozo huo na kuongeza kuwa huenda ni kwa sababu wanaoteseka si wazungu. Bruce Amani na mengi zaidi.
Kwenye mkutano na waandishi wa habari mjini Geneva hapo jana, Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema hadhani kama ulimwengu unaiangalia kwa usawa mizozo inayowakabili watu weusi na weupe, akiziangazia dharura zinazoendelea nchini Ethiopia, Yemen, Afghanistan na Syria. Tedros amesema uvamizi uliofanywa na vikosi vya Ethiopia na Eritrea katika jimbo la Tigray ulikuwa miongoni mwa uvamizi uliochukua muda mrefu zaidi katika historia ya sasa, na kusisitiza kwamba hata makubaliano ya hivi karibuni bado hayajafungua njia ya kupelekwa kwa misaada mingi ya kiutu kwenye jimbo hilo. Pamoja na kukiri kwamba hali nchini Ukraine inahitaji kutizamwa kimataifa, lakini alihoji iwapo mizozo mingine pia iliwahi kutiliwa umakini wa kutosha kama huu.
And I need to be blunt and honest. The world is not treating the human race equally.
Nataka kuwa mkweli kwamba ulimwengu hauwatendei watu kwa usawa.
Some are more equal than others.
Baadhi ni wa muhimu zaidi ya wengine, na ninaposema hivi naumia kwa sababu naona, lakini natumai ulimwengu utajitambua tena na kuwachukulia binadamu wote kuwa sawa.
And when I say this, it pains me because I see it. But I think, I hope the world comes back to its senses and treats all human life equally.
Kinachotokea Ethiopia kinasikitisha, watu wanachomwa moto wakiwa hai.
What's happening in Ethiopia is a tragic situation.
Sijui kama hilo lilichukuliwa kwa uzito na vyombo vya habari.
People are being burned alive. I don't know if that was even taken seriously by the media.
Tedros amesisitiza kwamba kuna karibu watoto 6,000 wanaoishi na ugonjwa wa ukimwi katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia, lakini mamlaka zimepoteza mwelekeo kuhusu walipo watoto hao, na kwa maana hiyo inahisiwa kwamba wengi wao wamekwisha fariki dunia. Mwezi uliopita, Tedros ambaye aliwahi kuwa waziri wa afya wa Ethiopia alisema hakuna mahali kwenye ulimwengu huu ambako watu wake wanakabiliwa na kitisho kikubwa zaidi ya hali ilivyo kwenye jimbo hilo la Tigray. Kote kaskazini mwa Ethiopia, mzozo huo wa miezi 17 umesababisha zaidi ya watu milioni 2 kukimbia makazi yao kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, na kuacha zaidi ya watu milioni 9 wakihitaji msaada wa chakula. Umoja wa Mataifa unaelezea Yemen kuwa mzozo mbaya kabisa wa kibinadamu kutokea ulimwenguni. Aidha, umoja huo unatafuta ufadhili kwa ajili ya Afghanistan ambayo iko ukingoni mwa kuporomoka kiuchumi, huku zaidi ya watu milioni 24 wakihitaji msaada wa kiutu ili kuishi. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vilizuka nchini Syria mwaka 2011 na karibu watu nusu milioni wameuawa na mamilioni wengine kuachwa bila makazi katika mzozo huo.
Na tukisalia kwenye mizozo, wakati hali ikiendelea kuzorota katika miji iliyoshambuliwa vibaya nchini Ukraine, njia 9 za kupitisha misaada ya kiutu zimewekwa leo katika mikoa ya Luhansk na Donetsk ili kuwawezesha wananchi kuondoka katika miji iliyozingirwa katika maeneo hayo. Wakati huo huo, vikosi vya Urusi vimetangaza kuchukua udhibiti kamili wa bandari ya Mariupol iliyoharibiwa vibaya kwa mashambulizi. Kwa haya na mengine mengi, Hawabi Hoga anaarifu.
Mzozo huo ambao umeendelea kuchukua sura tofauti kila kukicha, leo umeingia siku ya 50 huku maelfu ya watu wakiripotiwa kuuawa, zaidi ya milioni 10 wakilikimbia taifa hilo. Rais Volodymyr Zelensky akiwa mstari wa mbele katika kuhamasisha raia katika kutetea taifa lao, huku akitafuta uungwaji mkono wa kimataifa katika kukabiliana na vikosi vya Urusi, ikiwa ni sehemu ya kuendelea kuokoa mamia ya raia waliokwama katika miji iliyozingirwa na majeshi ya Urusi. Mikoa ya Luhansk na Donetsk imetangazwa na mamlaka za Ukraini kuwa itatumika kama njia salama za kiutu ili kuwawezesha raia kuondoka katika maeneo hayo. Moja kati ya njia hizo 9 imeundwa kwa ajili ya magari ya binafsi. Hata hivyo, naibu waziri mkuu wa Ukraine Iryna Vereshchuk amesema kwamba njia hizo zitafanya kazi kama iliyokusudiwa endapo Urusi itasitisha mashambulizi katika maeneo hayo.
Wakati huo huo, meli moja ya kivita ya Urusi imeharibiwa vibaya na wanajeshi wake kuokolewa kutoka kwenye meli hiyo kufuatia mlipuko ambao umesababishwa na makombora ya Ukraini. Kuharibiwa kwa meli hiyo ya kivita ya enzi ya Kisovieti inayoitwa Moskva itakuwa ni hasara kubwa kwa Urusi baada ya siku 50 ya vita hivyo, wakati ambapo Urusi inajiandaa kwa mashambulizi mapya katika eneo la mashariki la Donbas ambayo itaonyesha mwelekeo wa vita hivyo. Mbali na kushambuliwa kwa meli hiyo ya kivita, jeshi la Urusi limetangaza leo Alhamisi kuwa imechukua udhibiti kamili wa bandari ya Mariupol iliyoharibiwa kwa kiasi kikubwa. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Igor Konashenkov alisema wanajeshi waliobaki wa Ukraine katika mji wamezuiliwa na hawawezi kutoroka. Lakini meya wa jiji la Mariupol lililokumbwa na mzozo mkubwa zaidi, Vadym Boichenko, aliliambia shirika la utangazaji la Ujerumani ARD kwamba Mariupol iko chini ya udhibiti wa Ukraine. Aliitaja taarifa ya Urusi kuchukua udhibiti wa bandari ya Mariupol na zaidi ya wapiganaji 1,000 wa Ukraini kujisalimisha ni uongo.
Alikuwa ni Hawa Bihoga. Msikilizaji, ni matangazo ya mchana kama ndio wajiunga nasi. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock ameonya kuwa vikosi vya Ulaya havitashirikiana na wanajeshi wa Mali ikiwa bado wataendelea kuwa na mahusiano na Urusi. Baerbock amesema hayo wakati wa ziara yake katika eneo linalokumbwa na vita la Sahel. Amina Abubakar na taarifa zaidi.
Akiwa katika mkutano na waandishi habari mjini Bamako, Baerbock amesema anahofia uhalifu mkubwa wa kivita unafanywa dhidi ya raia wa Mali aliyosema unafuata mkondo uliofanywa na wanajeshi wa Urusi kwa mataifa ya Syria na Ukraine. Urusi imetoa kile kilichoelezewa kuwa wakufunzi wa kijeshi kwa Mali. Hata hivyo, Marekani, Ufaransa na mataifa mengine yamesema wakufunzi hao ni wafanyakazi wa kampuni binafsi ya mamluki kutoka Urusi ya Wagner. Kampuni hiyo imekuwa ikishukiwa kufanya kazi pamoja na serikali ya Urusi. Madai ya uwepo wa wakufunzi hao na hatua ya kucheleweshwa kwa uchaguzi nchini Mali kumesababisha mkwaruzano kati ya serikali ya Mali iliyo na wanajeshi wengi na mataifa ya Magharibi. Siku ya Jumatatu, Umoja wa Ulaya uliamua kusitisha operesheni zake za mafunzo ya kijeshi nchini Mali kufuatia suala hilo. Na hapo jana, waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock alisisitiza kuwa hawawezi kuendelea na operesheni zao iwapo wanajeshi wa Urusi watakuwepo Mali. Takriban wanajeshi 300 wa Ujerumani wanashiriki katika ujumbe wa mafunzo ya kijeshi nchini humo. Huku hayo yakiarifiwa, waziri wa mambo ya kigeni wa Mali Abdoulaye Diop amesema Baerbock hajatenda haki kwa kufananisha matukio yanayoendelea Mali na ya Ukraine, akisema Mali haijajihusisha kwa namna yoyote na vita vinavyoendelea Ukraine, huku akisisitiza kuwa washirika wa kigeni wa Mali wanapaswa kuheshimu maamuzi yao. Abdoulaye Diop amekana kuwa Mali ina wapiganaji wa kampuni hiyo ya Wagner. Mali yenye idadi ya watu milioni 21 imekuwa ikipambana na vurugu zinazosababishwa na wapiganaji walio na itikadi kali kwa muongo mmoja sasa, na maeneo mengi ya nchi yanashikiliwa na makundi ya waasi na wanamgambo. Maelfu ya wanajeshi na raia wameuawa na maelfu ya watu wengine wengi wakilazimika kuyahama makazi yao. Hata hivyo, jeshi la Mali ambalo halina vifaa vya kutosha limekuwa likishutumiwa kufanya uhalifu wakati wa mapigano. Kuna madai kuwa wanajeshi wa Mali kwa ushirikiano na wapiganaji wa kigeni waliwaua mamia ya raia mwishoni mwa mwezi Machi. Lakini jeshi la Mali lilitoa ripoti Aprili mosi likisema liliwaua wanamgambo 203 wakati wa operesheni ya kijeshi mjini Maura. Nalo shirika la kutetea haki ya binadamu la Human Rights Watch likatoa ripoti yake likidai kuwa wanajeshi wa Mali pamoja na wapiganaji wa kigeni waliwaua raia 300 mjini humo. Mali ambayo imekuwa ikiongozwa na serikali ya kijeshi tangu mapinduzi ya mwaka 2020 imeanzisha uchunguzi juu ya suala hili. Jumuiya ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS imeishaiwekea Mali vikwazo vya kibiashara kufuatia kuchelewa kuirejesha nchi katika utawala wa kiraia.
DW